Bi Rehema ameyasema hayo wakati alipofanya ziara katika shehia yake na kusikiliza changamoto kwa wananchi waliofikwa na maafa ya kuingiliwa na maji majumbani kwao. Amesema serikali ipo tayari kutatua changamoto kwa wananchi, hivyo amewataka kuwa na moyo wa subra, huku akiahidi kuleta mashirikiano.
Kamili. Wasiwe na jazba ya kuhusu serikali yao. Serikali ipo pamoja na wananchi wake. Kwa hiyo wasubiri ili tutajua nini tunafanya kwa ajili ya maarifa ya kumsaidia yeye. Asitegemee kuwa ndo sasa hivi limetokezea, sasa hivi serikali ije nisaidie. Maafa yapo mengi kama nilivyowaambia mwanzo, mimi mote nilikuwa natoka kuhangaika, waangalia hao wenzako pia wana maafa.
Kwa upande wake, mjumbe wa sheha shehia hiyo ndugu Kharibu Suleiman Amuri amewataka wananchi kutoa taarifa kwa uongozi wa shehia pindi wanapofikwa na maafa.
Letu sisi sheria tufale watu wote ambao wanatokewa na maafa haya au la ajali hizi ambazo, ili watujulishe, ili twende tukaole tuchukue hatua za haraka.
Akizungumza kwa niaba ya wananchi wenzake, Bi Asha Hamisi Sefu ameiomba serikali kuangalia kwa jicho la huruma, huku akiwaasa wazazi kuwa waangalifu kwa watoto wao ili kuepuka majanga yanayoweza kujitokeza, hususan kipindi cha mvua kinachoendelea kunyesha.
Ni nyumba yangu imebomoka, kimedidimia. Kwa hivyo nilikuwa naomba serikali nisaidie, wachukue tahadhari na watoto yani. Kwa sababu hatari sasa hivi mvua, maji mengi.
Nikiripoti kutoka hapa shehia ya Mwera Mtofani, ni mimi Maulid Hamisi.